Kimbunga moto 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 moto, na watu wanakuja unabao. Kwa nini mimi nisirudi na Bible yangu je? Na msichana wa leo ukimapproach kidogo tu sijala. Kwani ulikuwa unakula wapi? Kwa babako sio unakula? Yaani tangu kuzaliwa ujala mpaka unione mimi hapa. Miaka 60 sio mke, huyu ni mwenza. Wote tunafanya kazi kwa pamoja. Ukichelewa tu njaa inakuwa. Yeye mwenyewe kuamka anachukua hata dakika 5. Wewe mfuatie kama njaa haijakuwa. Kimbia mwenyewe kachukue maji unywe. Huyo wale waliopona wale wanaenda nyumba za ibada kusikiza sauti ya nabii, moto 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 moto. Mara kamgusa hapa, kamshika hapa, mwanamke anaombewa, mwanamke anafurahi. Sasa wengine wale hawaendi, wanatafuta vijana sasa.
Nataka wakati huu hebu tuzungumza katika eneo jingine ambalo mara kadhaa pia tumekuwa tukikusikia ukilisemea sana uwepo wa viongozi wa dini ambao kwa namna moja ama nyingine tunawatafsiri ni kama wa mchongo kwa lugha ya vijana ya sasa, wapigaji makanisani, na mara kadhaa tumekusikia ukiwasemea. Tatizo ni maadili tu kukosekana ama shida ni nini mpaka tunakuwa na watu wa jamii hiyo?
Kila jambo lina maandalizi, hata mwandishi wa habari anaandaliwa. Sasa ukiamka asubuhi tu unasema mimi mwandishi, na maiki yako, maandalizi yanatoka wapi? Uzoefu ni elimu pia. Umepita kwenye mikono ya nani? Shida sasa hivi dini ni huria, ndio shida. Kila mtu akiamka asubuhi ana Bible yake, safari, ana mstari wake mmoja, anasema hapa patachimbika leo, moto utawaka hapa. Moto wenyewe hauonekani wala ile shimo lenyewe halionekani. Kwa sababu na wanadamu wao wana shida, wanataka kupata majibu yoyote yale. Mtu akiwa na shida, mtu akiwa na njaa na shida hana akili. Mtu akiumwa muda mrefu hata kinyesi cha paka atakanywa, anajua dawa. Kwa hiyo akikusikia wewe unasema oh, moto utawaka hapa leo, moto leo utawaka, mwaka wa kufunguliwa. Na ana vifungo kibao, kwa nini asije? Shida sio kwamba maadili, shida maandalizi, imekuwa huria. Wafuatilie wahubiri wakubwa wote wamepita kwa nani? Muda mrefu sana ujue, wamechukua muda mrefu sana. Sio unaamka asubuhi, umemaliza pengine chuo kikuu, ajira hakuna, na Kiingereza kidogo, glory to God, oh haleluya, Bwana anarudi. Oh, hapo ndio tabu. Shida maandalizi, hatuwakatai wahubiri, hatuwasemi vibaya wahubiri. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mwangalie Yesu alikaa na wanafunzi miaka mingapi? Miaka 3. Na hata hivyo walikuwa bado hawajakomaa bado. Ndio maana kina Petro anatoa upanga, ni mchakato. Yesu wala hamkemei, anarudisha sikio la mtumishi wa kuhani, anasonga, anasema bado mchakato. Kwa hiyo kuna maandalizi. Watu wa leo wanakataa maandalizi. Watumishi wanapatikanaje pia? Watu wa leo wanakataa hayo. Wanasema unachelewesha kwa sababu soko tayari lipo, unachelewesha kunipeleka chuoni nafanya nini? Kule naona mane ipo, watu wana hela mfukoni tayari, mimi niende chuoni nikafanya nini? Na mstari wangu mmoja nakomaa na sauti nakauka, moto kimbunga, moto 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 moto, na watu wanakuja unabao. Kwa nini mimi nisirudi na Bible yangu je? Na mstari mmoja. Na wakati mwingine wala sisomi mstari, nasimama mbele tu nasali mwaka wa kufunguliwa. Watu amen, mwaka wa kupokea. Amen. Nyosha mikono juu unapokea. Mimi nikiona mara mbili tatu na mwingine sina ajira kule, kwa nini siingie huku? Huku soko lipo, maisha yapo. Unaona wakati mwingine hata kuku wa kisasa wa mazingaumbwe wanasinzia kama wanafanya maombi, walikujaje? Soko lipo, kwa kienyeji hawapo. Watu wakafikiri wakawa tutengeneze kuku wa wiki 2 au wiki 1. Ukimuona kama ana kinyaa, ukimkanga paja kubwa kuliko mwenyewe. Kwa soko lipo. Zamani kazi watu nani alikuwa anaipenda soko? Hamna hela, hamna. Tulikuwa tunakatai. Sasa hivi watu wanazo hela zao mkononi, wana matatizo, hela inatembea mkononi. Bidhaa, yani bidhaa ni chache. Wahubiri wale wa zamani wa kuandaliwa ni wachache, lakini uhitaji ni mkubwa. Zamani sio tukiwa wadogo tulikuwa Soga Station. Wakati watu wa kwenye treni wanahitaji embe. Kwa hiyo ngoje mpaka ziive. Unachukua zile embe mbichi, unazigonga gonga na nyundo zinakuwa kama zimeiva. Unawauzia watu. Akibonyeza hivi kama imeiva embe, kwa sababu uhitaji mkubwa kuliko bidhaa. Aking'ata hivi kumbe mbichi. Ila imegongwa gongwa na mti kama imeiva. Pole pole wanaigonga gonga vijana. Kwa hiyo hapa hatuwalaumu vijana. Hapa tunacholaumu vijana kweli wanamtumikia Mungu, na tunataka vijana wamtumikie Mungu kweli. Tena wawe wengi. Sababu wahubiri vijana na waandikia nyinyi vijana sababu mna nguvu. Anaandika kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Na anasema nyinyi vijana ufurahie ujana wako. Na anaandika kwenye Mhubiri sura ya 12 ule mstari wa kwanza, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku mbaya. Wakati wa kumbuka Mungu ni ujanani. Ndio maana hata Yesu alikuwa kijana. Hakuhubiri akiwa mzee na aliondoka duniani akiwa kijana.
Tunatamani vijana wawe wahubiri, mavuno ni mengi, lakini sasa maandalizi, shida yetu maandalizi. Watu hawataki hiyo kukaa. Yesu alikuwa na wanafunzi miaka 3, wale wale aliwaita mwenyewe na mwingine anampiga bei. Walipomuuliza wewe, tumeacha vyote utapata nini? Yesu akawajibu kwamba mbweha hana hata ana mapango, mimi sina hata pa kulala. Wakaona hapa hakuna, akiondoka hakuna mirathi, ngoja tumuuze. Wakamuuza. Hao hao ambao amekaa nao walikuwa bado mchakato, miaka 3 haikutosha mpaka walipopata Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu imeshuka. Miaka 3 ilikuwa bado haijatosha. Kwa hiyo mimi nafikiri tatizo halipo wahubiri, tatizo halipo mafundisho, tatizo lipo kwenye maandalizi. Hawa watumishi wa zamani hawa wakubwa wakubwa wote utaona walipita kwa mtu kwa muda mrefu. Uzoefu ni elimu. Ndio maana Mungu alimpeleka Musa Midian akakae kwa mkwe achunge ng'ombe miaka 40, amnyenyekeze. Kuchunga ng'ombe wa mkwe sio mchezo. Hata mkwe wako akikupa kiwanja unakataa. Wewe ukachunge ng'ombe wa mkwe miaka 40, umelelewa kwenye jumba la Farao la kifalme ukachunge ng'ombe. Mungu anataka kumnyenyekeza kwanza, anampitisha kwenye shule yake. Na shule sio mpaka darasani. Hata uzoefu huu, shule hii isiyokuwa na mfumo, kuona maisha. Musa hakulia jangwani, alizoea jangwa, alizoea mateso. Kama amechunga ng'ombe na mbuzi wasiokuwa na akili atashindwaje wanadamu? Kwa hiyo Mungu baada ya miaka 40 anampa kiwango kile kile. Sasa wewe umeamka asubuhi tu unataka upige kamera watu, utapiga wengine kichwa chini miguu juu. Asubuhi tu umebeba Bible. Hata ufafanuzi huna, una ile exegesis application huwezi wewe, ukikurupuka tu Bwana amesema mtini ana ulani, mtini ana ulani. Haya tabu kubwa. Yaani ni tabu maandalizi. Na hakuna mfumo sasa wa kuandaa watu hawa. Hakuna usimamizi wowote, kila mtu anaamka, tutakwenda kubaya sana huyu. Na sisi watu wazee wazee tukizungumza wenye uzoefu, unaweza kuwa huna maarifa lakini una uzoefu, ndio anatukana watu. Mwe bwana anatujilia kauzibe, matusi mengi. Wewe tukana. Sasa nyinyi mkiuliza maswali mimi nitachaje kutoa majibu? Na mimi napenda kutukana wakati mwingine nawaambia. Maana mzee hakumaliza kunitukana. Kwa hiyo wanatokea watu wa kumsaidia kunitukana, unajua. Marafiki zake kama alikuwa anatukana mzee, alikuwa hajamaliza. Wanajitokeza wajukuu wa Kaini wanatukana tu. Kwa hiyo wenye chuki na hasira. Lakini swali lako, haya yanayotokea haya yanajitokeza sababu ya maandalizi. Kila kitu kina maandalizi yake. Waangalie makanisa hayo, kama kina Katoliki wamebaki bado kwenye mstari wao, wanasonga mbele. Huwezi kujitokeza ukasema mimi padri, wewe utapata tabu sana. Umepitia wapi? Umepatikana wapi? Haiwezekani. Kuna mifumo. Dunia ina mifumo, hata Mungu ana mifumo. Mungu wa utaratibu, mwenye kanuni ya utaratibu ni Mungu. Ndio maana angeweza kuumba dunia kwa siku hii, akaiumba kwa siku 6 na kuonyesha kusubiri hatua kwa hatua. Angeweza kusema kwa siku moja. Nafikiri kwa mtangazaji angeshindwa Mungu kusema siku moja kila kitu kitokee, lakini akatuonyesha siku 6, utaratibu, hatua kwa hatua. Maisha ya mwanadamu yana hatua kwa hatua. Huwezi kuzaliwa ukakimbia sela, atakimbia nesi, atakimbia aliyekuzalisha, atakimbia hospitali wote, na wagonjwa wote walivaa mahututi watakimbia. Yaani mtoto umezaliwa hapo na timu mbio. Wewe na pale pale unaamkia watu shikamo kadogo pale. Atakimbia hata mzazi mwenyewe atakimbia aliyekuzaa. Haya maisha ni hatua kwa hatua. Sasa hii ya hatua kwa hatua kuwekwa mahali watu hawataki. Sasa mnasoma theolojia, no? Theolojia hatukule, hatuendi kumsomea Mungu, kule tunakwenda kutengenezwa namna ya kufanya huduma hii ya watu. Ndio Yesu aliwatengeneza wanafunzi wake. Hao hao miongoni waliwatengeneza miaka 3 wanampiga bei, walikuwa hawajaelewa. Ndio maana anapopanda nao mlimani wanamuona Elia na Musa, anawaambia msimwambie mtu, maana bado hamjajua vizuri, mtaeleza vibaya, tulieni mpaka Roho atakaposhuka, mtakuwa na ufahamu wa kutosha. Waone wale walipoamka pale, wakachosema pale walipoamka kule usingizini mlimani, wakasemaje? Tujenge vibanda vitatu, ajenda tofauti. Yesu anawapeleka kwenda kuonyesha mambo ya maana, wao wanataka majumba. Kwa hiyo tunakuwa wakati mwingine tunakuwa na ajenda tofauti, ujue. Ajenda ni nini?
Sawa. Tumekuwa tunashuhudia watu kama hawa ama hao wahubiri ambao wamekuwa wakileta mahubiri ama wakati mwingine ni kama upotoshaji, wamekuwa wakipewa usajili na mamlaka. Pengine kama utapata nafasi ya kuishauri mamlaka izingatie nini wakati wa kutoa usajili kwa makanisa ama kwa watumishi wa Mungu wanaohitaji kusajiliwa?
Kwani unafikiri mamlaka ndio inawafanya wakengeuke? Wanakengeuka mbele ya safari. Kwenye kusajili pale wanakubaliana mambo mengi ya maana, lakini mbele ya safari Mungu alipomuumba Adamu wala hakujua kama atakengeuka. Mwanadamu ndio yule yule.
Amekuja kukengeuka. Alipoamka usingizini akamletea Eva, alimwambiaje? Kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23. Ule ndio wimbo wa kwanza wa mwanadamu duniani, aliimba kwa ajili ya mke wake. Na inatakiwa kila mwanamume awe na wimbo kwa ajili ya mke wake huyo. Hata mtangazaji utunge wimbo kwa ajili ya mkeo. Ndio maana wasanii wa dunia wanatunga nyimbo za mademu zao. Shingo yake kama twiga na macho kama goroli, wanaoigiza Adamu. Mwenza Adamu aliimba kwa ajili ya mke wake. Ukisoma pale kwenye Mwanzo 2:23 akasema huyu ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu. Kwenye Biblia mahali ambapo mtu aliimba kwa mara ya kwanza Adamu. Ndio maana duniani mwanzoni kabisa waimbaji wa kwanza walikuwa wanaume. Kwenye mchakato wa kuimba duniani wanawake waliuawa. Ndio maana mara nyingi bendi nyingi soloist mwanamume, unasikia mwanamume ndo anaimba kwanza. Kwa hiyo ni vizuri sasa tujue ile safari Hawa Adamu baadaye akakengeuka Adamu. Akasema si huyu mwanamke uliyenipa. Ni Mungu alikubaliana vizuri kabisa. Na mwenyewe akashangilia na wimbo akatunga. Baada ya muda akasema huyu mwanamke uliyenipa ana ajenda nyingine kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine wasajili wana nia njema kabisa, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Lakini sisi baada ya pale, wewe sio hao tu, hata wachungaji wanakwenda kusoma vioni. Wakitoka kule tofauti na wanavyofundisha. Yaani tofauti, unashangaa usi amepita chuoni. Mbona hatoi ufafanuzi mzuri wa somo hili? Na amepita chuoni na amefundishwa vizuri. Kuna ukengeufu hujui. Maana hata shetani Mungu hakumuumba akiwa malaika mbaya, alikuwa malaika mwema kabisa, amekengeuka. Wanakengeuka. Kwa hiyo hao wenye usajili wakiona wamekengeuka ndio wanawapitia, wanawafutia. Wanamwita, wanamuonya, asikii. Na sisi wakati tunatoa elimu ya bure, ushauri wa bure, wanaudharau. Mwisho mtu anafutiwa. Lakini tunasikitika kufutiwa hiyo. Nahitaji vijana wafanye kazi ya Mungu. Wakati mwingine na ile game lenyewe gumu. Usione hivi watu wamefikia mbali. Makanisa makubwa kama hayo, wakina Mwingira wamekwenda mbali, kina Gamanyo wamekwenda mbali, ni safari ndefu. Usiigize tu ukasikia wao unapata sadaka na ukabeba Bible yako, unaweza ukafunga. Kwa sababu unawafanyia huduma hao waumini, ukiangalia kwenye kapu kuna buku na jelo. Na wewe ndio ushakodi vyombo. Ushakodi mpiga kinanda, utamlipa nini? Ndio watu wanaingia kwenye ukengeufu kwa sababu wanajiongeza wakati mwingine. Tulifanya tamasha ile Diamond Jubilee, tumeita kwaya mbalimbali, tumemaliza tu sadaka hata ya kumlipa mpiga kinanda haitoshi. Unafanyaje? Si unakamatwa unaonekana tapeli. Kwa hiyo watu wasiingie tu kazi kwa kupata faida. Wakati mwingine kazi inataka imani. Inataka nini? Inataka ujasiri wa kusonga mbele. Ukisema tu upate faida ndio unaingia kwenye nini? Ukengeufu. Unaingia kwenye makosa. Kwa hiyo wanaosajili wana nia njema. Hawa vijana pia wanapoanzisha wana nia njema, lakini kwenye safari ya maisha mambo mengi usipokaa vizuri au kama umeingia sio wito ili upate kipato, unaweza ukaingia kwenye ukengeufu. Maana wakati mwingine kipato chenyewe hakipo, au wanaokuja kwako wana shida kweli kweli, na wewe unatarajia ndio wamalize shida yako, na wao pia wanakuangalia wewe umalize shida yao. Hapo ngoma draw hapo. Ndio unaingia kwenye ubunifu sasa. Unauza mafuta yako, anakunywa, anaharisha, maisha yanasonga mbele. Na akiharisha anamwambia ameenda kusafisha tumbo. Na ukisema hivyo anasema unawatukana mitume, unatukana. Sisi tunarudi kwenye Biblia inasemaje? Yakobo alisema mtu akiwa hawezi awaite wazee wa kanisa wampake nini? Mafuta. Hajasema wamuuzie. Awauzie mafuta, wazee wa kanisa wauze mafuta. Biblia haijasema hivyo. Mimi nitasema kwenye Biblia, simkashifu mtu, lakini nasema Biblia inasemaje? Watu wanajiongeza, ndugu mtangazaji, wanajiongeza. Maisha yamekuwa magumu. Yeye anafikiri game hili lina sadaka za bure. Ni safari ndefu. Ukianza hivi utalifunga. Watu huku wamefunga makanisa sana kwangu, wamefunga. Watu wanaokuja wote dhiki tupu. Kama mimi mpepeta mahindi kwenye mashine. Pepeta mahindi kwenye mashine una hela gani? Vumbi tupu kutwa nzima. Unapiga chafya una hela gani? Alafu unitegemee mimi nikupushi upate kila kitu. Ndipo unaona ngoja niwabane hapa hapa. Yeye mwenyewe anahitaji msaada na wewe unahitaji msaada. Msaada kazi kweli rafiki yangu. Kwa hiyo lakini tunatamani vijana wana nia njema, lakini njia ya kufikia nia. Na wakati mwingine nafikiri mtu akiingia kwenye kazi ya kupata faida, wakati mwingine faida ile haioni, ndio anaingia kwenye ukengeufu.
Na Pastor, hapa nimekusikia umesema kila mwanamume awe na wimbo kwa ajili ya mke wake. Tunaweza kusikia wimbo wako kwa ajili ya mkeo?
Na mimi nao naimba dada Rosi njoo, njoo dada, ninakonda kwa kweli kwa mawazo, najuta kukukosea. Rosi dada Rosi njoo, roho yangu. Hata akikasirika atacheka. Domo langu napeleka kwenye sikio lake atacheka mwenyewe. Lazima atastarehe tu. Mwanaume umsifie mke wako kwanza.
Mwanamume umsifie mke wako kwanza, umwimbie.
Sana.
Lakini kipindi hiki tunashuhudia pia matatizo ya ukatili katika ndoa ni makubwa. Wewe wakati unatunga wimbo kwa ajili ya Dr. Rose, kuna wanaume wanavunja wake zao shingo huko wanawachinja. Kuna mmoja tumesikia aligawanya viungo kabisa akavitawanya, kimoja kapeleka huku, kingine kapeleka kule.
Iko shida ya changamoto ya afya ya akili kwa sababu ya matatizo ya maisha. Sasa hivi kuoa ni kama anasa, watu wanaogopa sana. Maisha yamekwenda mbali mno. Zamani ukimaliza form 4 unapata kazi ambayo sio kila kazi unapewa. Mimi kaka yangu alimaliza form 4 Minaki 1974, hata shamba alikuwa haendi. Kazi yote anapata. Tunamwacha kaka na baba wao wanabaki nyumbani, sisi tunaenda shamba wenyewe tunakubali. Hana mikono ya kulima miaka, kazi zipo. Sisi tunaenda shamba, tukirudi tusikize Kiingereza tu. Kama umetoka sayari nyingine. Sasa kazi yetu kuitikia tu ya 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 ya. Leo mnamaliza mpaka chuo kikuu na watoto nyumbani. Watu wana msongo. Maisha ukiwa na msongo ni hatari sana. Watoto wangu yuko mmoja kama za masters uko naye nyumbani. Anajifunika shuka yangu tena. Yule yule aliondoka. Sabuni ya kuogea nimpe mimi. Na huyu anapata msongo sana. Wale wote tumerudi kama mzigo. Mzigo na mimi mzigo. Mizigo miwili iko nyumbani. Yeye ananiangalia mimi ambaye ni mchovu kama hivi. Yaani hatari kubwa ujue ya maisha. Tunalaumu vijana. Mtu akiwa na kazi, hayo mambo hayapo, muda mwingi hayupo nyumbani. Jambo kubwa ni kutoka. Sasa hivi watu wako pamoja muda mrefu. Hata mkizeka mtagombana kama mko pamoja. Usipofungua ofisi ukatoka. Uzuri wa mtu awe hayupo hayupo kila wakati. Hata ndugu yako mkaa pamoja mnagombana. Ndio maana rafiki hupenda siku zote, ndugu amezaliwa kwa wakati wa taabu. Mithali sura ya 17 mstari wa 17. Rafiki mtaelewana, lakini ndugu kila mtu akae kwake ale chake, wakati wa matatizo mnakutana. Udugu ni taka ya goti. Hauishi hata ikiwaje, matatizo mnakutana. Taka ya goti hata usugue vipi. Ukiona umekula mkorogo goti jeupe ujue ushakufa tayari, ndani ushaoza. Goti wagali na goma. Kwa hiyo sasa hivi changamoto kwanza, vijana wanaogopa hata hiyo kuoana kwenyewe, wasichana wanaogopa, wavulana wanaogopa hali ya maisha. Yani kuoa kunaonekana kama anasa fulani ujue. Na hela hakuna, kazi hakuna, mishahara midogo, yani maumivu makubwa. Nataka utunze watoto, na watoto sasa hivi wanapenda shule nzuri. Hataki kwenda shule kama yuko na scout, begi la nini, anafagio, ana dumu, ana jembe. Hataki kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege, hakina hata mashavu ya kupuliza moto, kina mashavu ya bigiji tu. Kila kitu anabonyeza ta ta, umeme unawaka ta ta, yani kila kitu maisha anayataka. Gari inamfuata mlangoni kama meneja wa benki, pipi pimbi, anamwaga kimombo kama hujui unamfukuza sebuleni, nenda kacheza na wenzio, usiniaibishe. Umeingia tu daddy morning, unasema wewe balaa lingine hiyo. Yuko chekechea. No, no. Naambia kacheze na wenzio, usiniaibishe hapa. Nenda kacheze. Kwa hiyo dunia imebadilika sana hii. Na watu wanaoana bila kufahamiana, wanapendana bila kufahamiana. Upendo ni hisia. Upendo wa haudumu ujue. Yani ile mahaba, yani maisha ya mahaba. Upendo unazalisha mahaba, maneno mazuri. Yana muda yale. Ile ni hisia. Wakati unataka kumuoa mwenzio hata kama mfupi kama wewe unamuona bonge la toro. Utamuonea kitandani mfupi, kumbe wewe mfupi baadaye. Lakini pale kwenye uchumba unamuona toru. Usikii, uelewi, uambii pendo la wazimu hilo. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3, moyoni mwa mwanadamu mna wazimu. Kwa hiyo sasa maisha haya upendo wa mwanzoni wa hisia inaisha, unaingia kwenye msongo wa kutafuta chumba cha kupanga, mshahara mdogo, yani watoto wanakuja, mke anaumwa, watoto wanaumwa, yani ni kazi, kazi yenyewe hazipo. Vijana hawa kuwahurumia sana ndugu yangu, sana. Na hasa wanafahamia, wanapendana bila kufahamiana. Wanapokuja kufahamiana, kumbe ameoa mtu mwenye changamoto ya afya ya akili. Kwenye familia yao kupigana ni sehemu ya maisha. Kaolewa na mtu mwenye changamoto ya afya ya akili na kazi hakuna, ndo anachanganyikiwa zaidi. Na anaanza kufikiri maisha. Mwanamke anamuuliza maswali, lazima ajibu. Mwanamke anakeleketa, mume anaudhi. Lazima mke akukelekete tu maswali. Ukiona mke kanyamaza, wewe sio mke, msikule. Maswali, uko wapi? Umelala, umeamka, umeshiba, anajua bado una njaa. Umeshiba, ujibu bado. Una hiki bado. Nani anayepita nje? Kibaka huyo, wote mko ndani. Maswali mengi. Huyo ndio mwanamke sasa. Na wewe sasa unafikiria kodi ya nyumba, kodi ya nyumba inafika, hela huna. Unaweza mkafukuzwa yeye na maswali wala ajali. Nataka mahaba, muite vile vile kama zamani, darling, sweet, baby, sugar. Yale za hisia zile zimeisha. Wewe unamwamkia baba wa nyumba usingizini, shikamoo, kodi iko pale pale, maisha. Kwa nini watu wasichanganyikiwe ujue? Kazi hakuna. Msongo wa mawazo, changamoto ya afya ya akili. Mimi nimesajili taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Watu wana changamoto sana ya afya ya akili. Dalili zake kukasirika bila sababu, kwenye sherehe kuweka msosi mpaka sahani inamwagika, changamoto ya afya ya akili hiyo.
Kwenye sherehe unaweka sausage moja tu, unakula kidogo, changamoto ya afya ya akili, unaona. Unanuna tu kama mashindano ya kununa, una sura ya limao sio ya epo. Tabu tupu haya maisha ndugu yangu. Kwa hiyo vijana hawa tuwahurumie sana. Wanachinjana, wanauana. Changamoto ya afya ya akili, maisha yamebadilika sana. Mna mtoto miaka 26 uko naye nyumbani kweli hiyo? Na ana masters, ana degree ya Yesu, ana doctor, yuko naye nyumbani. Huyu anachanganyikiwa. Anatembea na mke wake kichwani lakini hayupo. Anatembea na gari yake kichwani lakini haipo. Pale nyumbani huwezi kumwambia fagia, anasema sio nyumba yangu. Ana ndoto zake. Kwa hiyo mnaanza kukosana. Wewe unamwangalia kwenye tabia za umri, unataka kumtuma kama pale pale mtoto mdogo, mnagombana. Na aliondoka bila deni, amerudi na deni. Na inabidi ulipe. Anajifunika shuka yako ile ile. Yaani miaka 26 unamnunulia shuka, kitanda chako. Ana wazo la kuoa huyu. Wazo linatoka wapi? Hata akioa ana gari la mkaa, vikao kila wakati haviishi. Gari la mkaa wa gari fiki. Lazima wagonge gonge njiani. Ka ka ka. Sasa anaoa gari la mkaa. Vikao haviishi. Hiyo kuna shida hiyo. Mwanadamu akikaa vizuri kwenye hali yake ya maisha, kila kitu kinaenda vizuri. Kila kitu kinaenda vizuri. Lakini kwanza nafasi ya Mungu haipo na hali ya maisha imebadilika sana. Changamoto ya afya ya akili ni kubwa mno.
Tukisalia hapo hapo katika masuala haya ya ndoa, wakati huu pia tunashuhudia ongezeko la watu wanaoitwa vibenteni ama mario, vijana wanaopenda kulelewa. Shida iko wapi kama mtumishi wa Mungu umeiona mahali ilipo?
Maadili tu hamna. Maadili yamemonyoka sana. Na ukumbuke mwanamke anapoolewa, mwanamke anapoolewa pale mwanzoni anakuwa na msongo kwa sababu amebebwa kutoka kwao na wigi lake na lipstick yake, anameremeta, anaswagwa, anaenda kutupwa kwa mwanamume pup. Na yeye anaanza mfumo mpya kabisa wa maisha. Hata jina lake linabadilika, ataitwa Eridha Hananja, jina babake linafutwa sasa hivi. Huo ni msongo ujue. Wewe mwanamume hujai kubeba ukatupwa hivyo, ukubali hata kwa nini? Lakini amebebwa na makelele, anameremeta huku wengine wanazomea, anakuja anatupwa pup. Pale baada ya muda kidogo mjamzito. Yaani mfumo wake wa maisha wote unabadilika. Miaka 15 ya msongo. Huku anatunza watoto, huku anatunza mume fulani, anarudi hapo ana taratibu zake, huku anazozana. Miaka 15 ya mwanamke ya msongo. Sasa anapoondoka hapo akiingia miaka 40, watoto wakubwa, akili yake inataka kurudia usichana. Bahati mbaya sisi unakuta miaka 50 unaanza kuchoka katika kila jambo, hata mahusiano unachoka na unaanza kuficha hela yako na una hasira, hutaki maswali, nyumba haijaisha. Kuna nyumba nyingine umejenga, mwisho kozi ya 4 matofali yamepata rangi ya kijani, unafikiri klabu fulani. Yaani sasa unapata msongo huko. Mwanamke sasa akishaamka hapo ana hofu ya maisha yeye na watoto wake miaka 40. Na ana hamu sasa ya kuishi. Mwanamke ni mwalimu, anataka akusogeze karibu mume wake. Wewe ndio umechoka sasa, mambo hayajaenda vizuri. Ndio maana sasa na hapo wanawake wengi wanajipamba, wanavaa vizuri. Anarudi anakumbuka usichana wake, anatamani gari kubwa miaka 40. Wanasuka nywele za gharama. Wewe unafikia kununua tofali, ndio mnavyokosana hivi. Unasema nywele 40,000, sina pata tofali 4 hapo. Wakati alipokuwa kule na watoto wake, wewe unakuwa chifu, yeye na watoto wake wote wanakuja kushtaki kwako. Ngoja baba yenu arudi. Na watoto wanasema ngoja baba arudi. Mnakuwa bonge la chifu. Ndio maana wazee wetu wa zamani waliwazalisha watoto 10, 12. Sasa hivi tuna watoto wawili au mmoja kama watoto wa Simba. Watoto wamekuwa sasa, narudi kwako. Wakushtaki hawapo. Ujue mkumbuka mwanamke ni mwalimu, anataka kuwa karibu na mtu, amuelekeze. Kipindi hicho umechoka, mwanamke ndo anakuelekeza. Yale yale maneno ya watoto wake anarudi kwako sasa. Wewe uliyechoka, mwanzoni ulikuwa chifu. Sasa hivi sasa ushachoka na kuelekeza. Ndio hasira hapo, wewe unakuwa na hasira sana. Sasa kwa nini sasa anapata vijana? Maana wewe hata ile kustua huko uzinduzi unakuwa tayari na ushakufa. Hamna lina. Kwa hiyo anapata vijana. Vinavyojipamba vijana wanampenda. Msafi na ana hela, hana shida. Vijana wanamtaka hivi. Vijana wenzao wasichana wanacharulana hawa. Na vijana hawana hela. Wasichana anampa 500, anampa 5,000 ndio hela nyingi. Anaona kutabu tu kila na msichana wa leo ukimwa approach kidogo tu sijala. Kwani uko unakula wapi?
Kwa babako sio unakula. Yaani tangu kuzaliwa ujala mpaka unione mimi hapa. Ila wakati sina simu nyingine, sina simu. Ila ilionayo anaiona haifai tena. Kisha una wewe ndio duka la simu. Maana nitumie hela, maana nitumie bando. Vijana wanasema hii tabu gani? Wanarudi huko kutoka kina mama ambao kule nyumbani hakuna mazungumzo. Ndio wengi wamejazana kanisani kwa sababu mwanamke kwa asili anatamani sauti la mwanamume. Sauti la mwanamume kwa mwanamke linamfurahisha sana. Ndio maana wanafunzi utawakuta kwa vituo vya mabasi, sio kwamba kwa ajili ya mahusiano, no, kusikiza sauti za wanawake na wanaume. Wanapoteza muda mrefu sana kwa mabadiliko. Sasa mwanamke anataka sauti ya mwanamume. Mwanamume mwenyewe mkali, babu kishachoka. Anaenda wengi wale waliopona wale wanaenda nyumba za ibada kusikiza sauti ya nabii, moto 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 moto, mara kamgusa hapa kamshika hapa, mwanamke anaombewa, mwanamke anafurahi. Sasa wengine wale hawaendi, wanatafuta vijana sasa wa kuwashikashika na kusikiza sauti la mwanamume kijana. Naona huko tena ndio wana sasa vijana kule wakienda wale wana hela, maisha mazuri, hadaiwi chochote, wanazamia huko. Huku kwa wasichana wenzao ni kazi kuoa leo. Ukiona umeoa Mungu ashukuriwe. Kwa wasichana wenzao wanajibizana vibaya kule, kwa wale kina mama hamjibu vibaya sababu hapati ile sauti ya mume. Kanisani haendi wakati mwingine, huku nyumbani mkali. Kama mtu akwenda kwenye makanisa wanajazana kwa manabii kusikiza besi la nabii. Na waombaji mara wamekushika hivyo unaona raha kidogo. Mara umeanguka wamekubeba unaona starehe. Sasa hapa nyumbani umekaa na mtu utafikiri gaidi au mtu amesauliwa kituo cha basi. Hasemi wala nini. Anafikiria maisha kishachoka. Vijana wanajishukulia wa dada zetu wakubwa wakubwa hawa wanasongana mbele. Sasa wanalelewa. Sasa huku halelewi yule. Kwa nini asitafute kijitu cha kukilea huku? Huku nyumbani ameshavurugwa, hakuna mazungumzo. Mwanamke anaona aibu kuja wageni, ataka nyumba nzuri ya kupendeza. Muda mwingi amekaa nyumbani kutunza familia, sasa ndio anatoka anakumbuka ujana wake. Anapenda makundi ya wenziwe. Anakusahau hapo nyumbani. Ndio lazima uwe na akili ukumbuke kuna rafiki, kuna mchumba, kuna mke, kuna mwenza. Mimi mke wangu miaka 60 sio mke, huyu ni mwenza. Wote tunafanya kazi kwa pamoja. Ukichelewa tu njaa inakuwa. Yeye mwenyewe kuamka anachukua hata dakika 5. Wewe mfuatie kama njaa haijakuwa. Kimbia mwenyewe kachukue maji unywe. Huyo tena sio mke. Huyo ni mwenza. Kuamka kwake tabu. Kwa hiyo wewe ukizubaa njaa imekuwa. Ndio vitu mnafanya pamoja vitu. Ukitaka upate mke kama zamani kakuacha. Utaachwa sebleni kama gaidi. Na utakufa mapema ujue. Wanaume wanawake wanaua wanaume. No. Tunakufa na msongo wa hasira ujue. Unaona kama hana adabu, hana nidhamu tena, amebadilika, ukijana mke kibishi, anaukumbuka ujana wake ambao ulipotezwa ghafla, ulinyang'anywa ghafla. Na kuletwa pale kwako wewe bila, yani hajazoeana na wewe mpaka akuzoee. Ana watoto tayari, safari zake za marafiki zake zimeisha, na mwingine anazaa hajulikani mtoto wa kwanza yuko wapi na wa mwisho yuko wapi, vinafuatana vimo dabo dabo, hiyo bomba linafunguka la kuzalishwa. Vitoto vikilia utafikiri kwaya, hii sauti ya kwanza, hii ya pili, ya tatu. Ho, ho, ho. Mama anabembeleza mpaka analia naye mwenyewe anaingia soloist. Akitoka kwenye hilo balaa hilo anatoka kama nyumbani anakimbia kila wakati, yuko kwenye kausha damu, yuko kwenye makusanyiko ya wanawake, mwanamke wa nguvu si mwanamke wa shoka. Wewe usipokuwa na mawazo unakufa mapema. Anatamani gari kubwa, anatamani nywele za gharama. Kwa hiyo kuna shida hiyo. Shida ya nyumba, kujua tabia za umri. Ndio maana naandika kitabu kinaitwa Ndoa na Tabia za Umri. Hata vijana wako kuishi nao ujue tabia za umri au mtakosana. Shida iko hapo.